Kwa sababu unajikuta na shadadi ya mambo ya watu mpaka mwishowe sasa nitakufa njaa. Basalama gani babu? Mbona unataka kuchimba mambo? Basalama mi wa nini? Mimi nikwambia ni mimi ni single mama tena ninayejiamini. Sina hata umbambamba.
Kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa mbele yako bwana ni mama yake na Salama. Mama Salama yupo hapa kuzungumzia lile swala la kutolewa kwa misukule siku ya jana. Ilifanyika hivyo na Mama Hasani. Mama Salama, habari ya leo?
Safi za kwako.
Za kwangu mimi nzuri kabisa. Vipi hili tukio wewe ulilisikia ukiwa wapi? Maanake tumekutafuta sana tujakupata.
Kiukweli jana nilikuwa kwenye harakati zangu tu za kutafuta maisha.
Wewe una harakati wewe ndugu yangu?
Nazo kwa sababu unajikuta na shadadi ya mambo ya watu mpaka mwishowe sasa nitakufa njaa. Maana umbea nao ukipitiliza sana unatakiwa upunguze, uwe na viwango. Nikaona ushadadizi huu leo ngoja niingize mzigo sokoni nikafanye kazi.
Kama umeenda sokoni sasa.
Ndo nimerudi babangu.
Si mpo mnasaidiana na nani na Baba Salama?
Baba Salama gani babu? Mbona unataka kuchimba mambo? Baba Salama mi wa nini? Mimi nikwambia ni mimi ni single mama tena ninayejiamini. Sina hata umbambamba. Single mama OG yani.
Vipi hawajakutrendishia kwamba kuna nini kilitokea hapa mtaani?
Mambo yametrendi muda, tena sio kwamba hata nimefika hapa. Mambo nimetrendishiwa nikiwa huko nimefanya kupigiwa simu, yani nilikuwa natamani kama nipae.
Ndio.
Lakini sasa muda ukawa yani sio rafiki. Lakini nilitamani ile jambo la jana niwe live. Kiukweli, leo imeniuma sana.
Ulipie kingamuzi.
Yaani mambo yenyewe kuona mpaka weke bantu. Yaani sikwambii.
Sasa utaonaje ndugu yangu, imebaki story tu na bando una.
Yaani nakwambia na hiyo story ndo naitafuta hapa unavyoniona. Nataka leo nikamtafute yule Mama Hasani anipe umbea wa live. Maana sijawahi kuwa na urafiki naye wala mahusiano naye, ila natamani leo nijipitishe tu maeneo yale, jifanye namsalimia, nimwambie hey, nielezee shoga yangu kuhusu jana.
Ilikuwaje?
Akishanitrendishia tu, mbona mimi nakuja kuwacharazia tena, mimi ndo nitaielezea kama nilikuwa live. Nadhani mnanielewa.
Okay. Ili hapa Mama Salama linakupa picha gani kwa hawa marafiki wawili ambao wao walikuwa marafiki, wamekubaliana vitu vyao, mwishoni ndo wamefika wanaumbuana hivi?
Yaani siku zote mwisho wa ubaya aibu. Kwa sababu watu ambao wanafanya vitu vibaya hata mwisho wao unakuwaga mbaya. Hawawezi kuwa wanafanya vitu vizuri hata vya kusema vya kumtukuza Mungu. Unajua mambo wanayoyafanya hata Mungu hayamtukuzi. Wanapoteza, yani wamepoteza kila kitu. Na bado watazidi kutibuana sana na watatoleana siri nyingi sana tu. Itafikia hata upande itafanya kibidubidu, Mama Hasani unaweza kushangaa naye akatolewa vitu vyake kama alivyomdhalilisha mwenzie jana.
Inawezekana yeye Mama Hasani hana sasa, sijui nguvu zile anazitoa wapi, anasema
Akwambiaje vitachuja. Nadhani yule mama unamuelewa yule Komando Yoso.
namkubali.
Yule bwana ashindwagi na jambo.
Namkumbuka kipindi kile ligi yenu yule.
Oh, mzee wa makombola yule. Namwambia yule mama ajipange. Kwa kweli namuonea huruma. Ajipange, yule ni mzee wa makombola. Atamkuta jambo ajute.
Kuja kushangaa. Okay. Mama Hadija baada ya jana kufanyiwa kile kitendo alikasirika, akasema yeye hawezi kukubali, lazima apambane naye. Ana uwezo wa kwenda kushinda tena kwa sababu yeye kila siku anasema atapambana naye. Juzi hapa kakamatwa mchawi, anazidi kusema atapambana lakini hakuna analofanya.
Hauwezi jua, mimi ninavyohisi kule kwenye mazingira yao kule kwa mizimu yao atakuwa kuna kitu Mama Hadija kakosea. Kwa hiyo imekuwa kama mizimu imemtenga fulani hivi. Nahisi hivyo. Kwa sababu gani? Haiwezekani tu ghafla wewe uwe nguvu huna. Na wakati wewe ni konki master. Na huyo Mama Hasani pia kafundishwa na huyo huyo na akaenda na huyo huyo, lakini leo kamzidi mpaka maarifa. Uone hapo kuna kitu.
Inawezekana kweli kuna kitu hapa, labda kule yeye kaharibu yeye, wala huyo Mama Hasani asiwe na nguvu za hivyo, lakini yeye kaharibu mwenyewe.
Hivyo ndio maana nasema kule kuna kitu atakuwa karibu. Ndio maana sasa hivi hana nguvu, yupo yupo tu, yani amekuwa kama vile mtu fulani alodata. Yani kila siku anaaibika yeye tu.
Tuongelee jambo lingine Mama Salama. Hiki kitendo cha huyu mtoto wake sasa Hadija, yeye baada tu kukamatwa uchawi kakimbia kwa mama yake, kakimbilia ukweni, anaishi ukweni. Hili unalionaje ile ameenda ukweni kule kwa Mama Latifa?
Hadija yuko kama mtu mmoja, upande mwema upande mnafiki. Yaani Hadija yupo kama sijui niseme cha Jakobe, inachaja kote kote. Kwa sababu Hadija ni mnafiki. Tena mnafiki haswa.
Anajifanya oh, mama kanichukua tu, hawezi mtu akamchukua kwenda kuanga na mtu design ile mpaka mkabambwa. Sijawahi kusikia mwanga huyu eti huyu Mwanga Junior au mwanga huyu ndio leo anaingia kazini kufundishwa afu kakamatwa. Sasa mshamuona hana nguvu, aliingia kazini kutafuta nini? Kwa hiyo wale wenyewe Latifa wamuone tu kabisa ni mnafiki.
Hadija
Hadija sijui ni mnafiki, tena mnafiki haswa. Haiwezekani yeye juzi tu alikuwa upande wa mama yake. Sasa hivi kauli labda akaja kuchukua nguvu zenu kuwazidi.
enda ukweni hapa anasema.
Tena anajifanya sasa hivi anawapenda hatari. Yaani dada mnafiki yule, mtoto mbaya yule, yule mtoto ndo mchawi hasidi yule.
Anasema yeye sasa hivi anapiga mapambio ya kusifu na kuabudu. Yeye ni mtu wa Mungu sana.
Kweli.
Sasa hatujui moyoni mwake.
Kwa sababu hata wachawi makanisani wapo. Wachawi misikitini wapo. Na wanaabudu vizuri na hamna watu washika ibada kama wa design hiyo. Kama alikuwa ni kwenye parokia bwana anatumika huyo. Huyo yani yeye kufagia makaburi yumo.
Mtu wa Mungu.
Yaani tena mtakatifu mkubwa sana, lakini huwezi kumjua ukishaambiwa matendo yake.
Kifunua sasa nyuma ya pazia.
Ehe, ndo Hadija jinsi alivyo.
Kinyewe kakikaka na akili kabisa, hapana, haya mambo siwezi kurudia tena, mama alinilazimisha. Mama yake ametolewa ile misukula na furahi kabisa, mama nilikwambia tuache, usikie.
Ndio nakwambia yule mtoto mnafiki, sio wa kumsikiliza, ni mnafiki. Siku mbili tena utasikia oh, mimi narudi kwa mama yangu, yule mzazi sijui na kisura chake kama kimelamba ukwaju. Mtoto ana kisura kichachu yule. Sitaki hata kuelewa.
Mbona unachuki sana na Hadija? Kuna nini hapa nyuma? Mama Salama mara nyingi sana unamchukiaga yule mtu.
Namchukia tu kwa matendo yake, namchukia na jinsi alivyo. Yaani namchukia kiukweli kwa sababu ana unafiki na mimi sipendi unafiki. Yaani mpaka sasa hivi watu wote wanaomwangalia Hadija waone kabisa Hadija ana unafiki ndani yake. Kwa sababu upande huu anakaa, anamia tena upande huu. Huyo si mnafiki huyo?
Okay, labda sasa baada ya jana wametolewa wale misukule, ametoka Hasani. Mama Latifa yeye anakataa kabisa kwamba hatamani mwanae Latifa aendelee kuwa kwenye mahusiano. Wewe ungekuwa kama wewe ndo Mama Salama sasa, Salama wako anataka arudi tena kwa kijana aliyekuwa amewekwa msukule, ungejichukuliaje hilo?
Kiukweli ningechukulia kawaida kwa sababu yale ni mahusiano. Mahusiano hayaingiliwagi. Angewaacha tu.
Lakini yule ni mzima, alikuwa mzima msukule kabisa.
Si ndio ushatolewa? Na maana si unao tayari ushapona. Basi akae na mtu wake kwa sababu kampambania sana. Tena kapambana haswa.
Kwa hiyo tunakumbuka
Oh, matokeo yake ndio hayo.
pambana mpaka kipindi kile kapigwa zongo fulani hivi wiki zima tumeona.
Akimpambania mtu huyo huyo. Kwa ndio hivyo. Wamwache tu akaishi na mtu wake.
Huoni labda kunaweza kuwa kuna tatizo yule alivyokuwa msukule, labda kuna vitu fulani kakosa, labda uwezo hivyo kufikiri akili yake ukawa na tatizo hapo?
Hamna tatizo lolote. Yaani sio hata nikwambieje. Yaani ni mapenzi bwana. Mapenzi hayaingilii. Unaweza ukaingilia afu akaanza kwenda kwake kwa siri, bado tena itakula kwako tu. Ni bora umwache free bwana, anaenda kwa mtu wako, mabaya yake atakuja kuyaona mwenyewe huko baadaye.
Okay, yule kijana wa yule mama Latifa, yeye naye na mke wake na mke wake na yeye anasema mke wake hawezi kumwacha. Labda kuna kitu fulani inawezekana anafanyiwa au kuna nini hapo?
Nani huyo Juma?
Juma yule mkwe wako na wewe.
Sina, kila saa kile mwanamke ni kichawi. Kwa hiyo pale mambo yanaenda kichawi kichawi tu. Yaani pale vitu vinaenda kichawi kichawi. Wasimuamini sana huyo Hadija. Wakamwachia sana kwenye familia yao. Hadija pia ana chembe chembe za uchawi kwa sababu alishakutwa kwenye uchawi. Kwa hiyo wasimuamini sana.
Wewe unatamani kama yeye ndoa yao ya Juma na Hadija ingevunjika?
Sitamani kuvunjika kwa ndoa yao wala nini. Ndoa yao iendelee, ila aache unafiki. Asimame sehemu moja.
Mtu anaweza akakuangalia hivi akakumbuka kwamba Salama tayari alikuwa na mahusiano na Juma, labda wewe unatamani ile nafasi Hadija atoke aingie Salama wako.
Hapana, wala Salama yangu hayawazi hayo wala. Ingawaje tu ipo siku moja nitataka aje kwenye media aongee.
Salama. Tutashukuru sana siku hiyo tunamwona Salama live, ni kama ulimpiga hivi marufuku asije akaonekana tena.
Ili muamini haya ninayoyaongea pia kwa Salama yanatoka moyoni.
Okay, neno la mwisho kwa hawa marafiki wawili walioanza kuvuana nguo mwishoni.
Hawa mahasimu mimi nasema waendelee kudhalilishana. Bado siachi kuwashauri, endeleeni kudhalilishana. Kwa sababu nyie si ndio mlichokiamua. Nyie endeleeni kudhalilishana. Si kazi yetu kuangalia tu.
Na ushashambi. Yaani nimechukia kuikosa jana. Nadhani zote zijazo nitakuwa live.
Lakini si walishakutrendishia?
Watajua wao kwa sababu mimi lazima nitrendishiwe, mimi mtu mzito na mtaani najulikana mimi mtu mkubwa sana. Kwa hiyo jambo likitokea ni mimi dakika 0 tu. Wakati picha linaendelea na angekuwa na timu kubwa, naona ningekuwa napigiwa video call naonyeshwa na tukio lenyewe.
Kwa hiyo tuliona live watu wachawi wakipigana wanarushiana dawa. Yule mama Khadija anazuia, mama Hasani kamnyoshia tu, mtu kalegea ti chini.
Mambo yote yalifanyika jana.
Jana si hatujai hata kuona, tunaona mambo mara kwanza jana.
Kama vile movie. Maana mambo yote tunaona kwenye movie, kumbe jana alikuwa live.
Live sisi tunaona.
Bwana uchawi upo. Yangu ni hayo tu bwana, acheni kudhalilishana nyi watu wazima. Mami nawaonea huruma, kuna saa naona mtatolea na siri ndefu na bado kuna zingine na zingine ambazo mnazo nadhani ndipo, ila mnataka mziweke hadharani. Acheni kuaibishana nyi watu wazima bwana.
Okay, huu ndo ushauri wa Mama Salama. Tunafahamu sana mama yetu anakuaga na mambo mengi sana, taarifa nyingi sana anazipata mapema na anatoa ushauri pale panapostahili. Mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha umesubscribe, like, share, weka komenti yako hapa. Kuna nini unafikiria kitaendelea au nini ungetamani labda hawa watu wakifanye, na wao tukupe nafasi na wewe uwashauri hawa watu. Yupo Mama Khadija, yupo Mama Hasani mwenyewe mtoaji wa yale ile misukule, yupo Mama Salama hapa. Mama Salama bwana na kama umbea hivi, lakini anatoaga ushauri mzuri sana. Asante.